Mbinu za kujilinda na kansa ya uume. Kunusuru maisha ni uume kukatwa, hakuna namna nyingine. Kasi ya waathirika nchini imekuwa kubwa sana. Wataalamu watoa tahadhari, ngono zembe na uchafu vyatajwa. Hii habari ipo ukurasa wake wa 4 ikiendelea kwa urefu zaidi, lakini kwa kiasi linaandika Mwananchi hapa, kirusi hiki pia kina athiri kina mama kwenye saratani ya mlango wa kizazi na kinaambukizwa kwa njia ya kujamiana.
Oho! Ndio.
Swala la usafi vile vile linachangia mtu kupata maambukizi. Ni maneno ya kwake Daktari Crispin Kahesa.
Naona wanaume mko kimya leo.
Na gazeti hili Mwananchi Tanzania, kama nilivyowajuza ndugu zanguni, limeendelea kwa kuandika zaidi ukurasa wake wa 4 ukijipatia nakala yake. Ni kuhusiana na ugonjwa ambao inawezekana watu wengi ndio wanausikia kwa wakati huu. Ugonjwa huu ni ugonjwa wa saratani ya uume, kansa ya uume kwa wanaume.
Kwamba yani wanawake wao ndo wanahusishwa au wanahusika na masuala mazima ya usafi kwenye masuala mazima ya via vya uzazi.
Yeah.
Lakini haijawahi kuguswa kwa upande wa wanaume.
Na ndio maana nilishtuka. Asante sana.
Tumefikiwa sasa.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kumbe hili kulikalia kimya lina mambo yake bwana.
Ndio.
Na ukijaribu kutizama takwimu ambazo zimetolewa na gazeti la Mwananchi, hii ndio ambayo inaongoza.
Ndio.
Asilimia 27 ni kansa inayoongoza kwa wanaume ni hii ya uume.
Hatari kabisa hiyo.
Ndio.
Inayokuja hapo ni athari ya saratani ya tezi dume kwa wanaume asilimia 21, bado ni
Yes.
Ndio.
wanaume.
Ndio.
Lakini pia kuna asilimia 11.8 nafasi ya saratani ya koo kwa wanaume.
Ndio.
Wanaume, ndio.
Ehe, lakini baada ya hapo pia kuna ongezeko la asilimia 9 kiwango cha saratani ya utumbo mdogo, lakini pia kuna asilimia 7.3. Hii ni hali ilivyo ya saratani ya mdomo.
Okay.
Kwa hiyo kumbe wanaume, ukiachana na masuala ya kuwa mnazungumza mambo yenu na kuona kuna mambo hayawahusu, msijisahau mna mambo mengi kumbe yanayowahusu.
Yeah.
Ndio.
Na mkiacha kuzungumza kuhusiana na habari za kukutana kwenye sehemu za starehe, kunywa pombe, kula nyama choma, zungumzeni pia kuhusiana na usafi.
Ndio.
Hiyo saratani kumbe ina hatari kubwa zaidi. Kwanza tu ukishaambiwa saratani
Ndio.
Da.
ni hatari sana.
Yani
Ni hatari na
Lakini vile vile yes, na nadhani pia hata kiungo chenyewe pia ni very
mwili lazima usisimke la.
kilivyo.
sensitive.
Kabisa.
Na unaambiwa ni kukatwa eh?
Ehe. Ah, hiyo ndo dawa. Si ndio umesema hivyo?
Unajua saratani, unajua saratani, si mmeshaisikia saratani ya kidole, wanakata kidole.
Ah, tumeshasikia, tumesema yani kwamba yani tulikuwa tunauliza, so umesema
Kwa hiyo
Yani
kwamba matibabu ni kukata.
ndio.
Mnajiangalia pia kwa sababu unajua pia hata kwenye usafi wa nguo za ndani kwa mwanaume ni kitu kama ambayo imekuwa ni kawaida, au yani mwanaume yeye mtu hawezi kumshangaa kuona anavaa nguo zaidi ya siku 2 ya ndani hiyo.
Ndio.
Watu wanaona kawaida tu, lakini mwanamke ikitokea yani akatajwa au ikafahamika kwamba huyu bwana huyu ni mtu wa kuvaa nguo ya ndani hata zaidi ya siku 2 nguo moja hajabadilisha, inakuwaga mtiti na anaonekana ni mchafu, mtu asiyejali na vitu kama hivyo.
Alafu akajisikia vizuri tu.
Kabisa.
Kumbe kuna namna ambayo hata wanaume mnataka kunyoshwa vidole au kujiuliza pia kwamba kwani kwa upande wenu nyinyi vipi?
Ndio. Kwa mfano kwenye usafi hapa ambapo Nana unapazungumza, umegusia pia nguo za ndani. Kile chama cha wanaume ambao nguo za ndani ni mwezi mpaka mwezi. Nafikiri tuangalie namna ambayo tunaweza tukajikwamua hapa.
Ni kweli, na vile ambavyo ni mabingwa wa kuachia nguo zenu za ndani nje tunaziona tu, waga tunaona hali ambayo ipo kwenye hizo nguo zenu
Alafu unajua
Na wale
za ndani.
Huwa mnaangalia nini mpaka mnaziona?
Sasa mtu kama wewe mwenyewe umeacha uwazi hilo eneo mtu asione jamani.
ile
Kwa kuvaa mlegezo eh?
Ehe, umeelewa eh?
Okay.
Wakati huo pia Brown macho hayana pazia.
Yes.
Kabisa.
Yeah.
Alafu macho waga yanaonaga kitu ambacho sio cha kawaida.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.